Ndugu Waislamu, kuna makundi na magrupu mbalimbali yamekuja kutafuta kukiua kizazi chetu kwa njia za hovyo na za ajabu sana. Ndugu zangu, tunaletewa misaada mbalimbali ya isiyokuwa na maana. Watu wako wanahamasisha ushoga, watu wawe mashoga, watu waoane wanaume kwa wanaume, wanawake wasagane. Wanathubutu na kuandaa mitaala katika mashule, wawapelekee vitabu wakasomeshe watoto wetu, wakawaharibu from the beginning, tokea chini huku wakawafundisha wawaharibu ubongo wao. Ndio maana tukasema katika mada yetu ya leo, tuwaepuke wapotoshaji wanaokusudia kuipotosha jamii iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu amekataza, amelaani shoga, ameulaani usagaji, ameulaani kila kitu, amekipa haki yake. Mwanamke anaolewa na mwanaume, mwanamume anamuoa mwanamke. Wewe unatuletea hamasa na ukidai eti ni usawa. Hakuna usawa namna hiyo. Innal halala bayyin wa innal haram bayyin, halali iko wazi na haramu iko wazi, utaiona kwa macho. Lakini wao wanajua kwa nini wanayafanya haya. Ndio maana aya hii ilizungumza watu wa aina hii, wanafiki wanajua madhara ya ushoga, wanajua. Ndio maana wakalileta kwa mapana na marefu, kwa gharama kubwa. Sasa na sisi viongozi wa dini lazima tupaze sauti zetu, hatukubali jamii ikapotoshwa na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekwisha vilaani. Jambo lingine, kuna wapotoshaji wengine wamepotosha watu kwa kuwatengenezea dhana ya kwamba unapoishi maisha yako magumu, yako maisha yatakuwa mepesi na ya utajiri kwa kupitia dhulma. Anasema ni kumuua albino, katakata viungo vyake, iko namna wewe utatajirika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, hakiko kitabu chochote kilichothibitisha kwa aya wala hadithi ya kwamba umasikini utakuondoka ukitumia viungo hivi. Hakipo wala hakitatokea. Cha kweli, hata hivi wanavyotengeneza wenyewe vya uongo, cha kweli hakitatokea. Albino ni mwanadamu kama wewe, albino ni mwanadamu kama wewe na mimi, ana mapungufu tu ya kimaumbile Allah tabaraka wa taala aliyokadiria. Isikupelekee kuona ile rangi yake, yale mapungufu yake, eti ndio kuna kitu kitakachotumika, kuna namna itafanyika wewe utajirike kwa vile viungo vyake. Haya ni mawazo ya kiibilisi na shetani. Leo tazama katika mitandao ya kijamii, la asafi shadid, ni masikitiko makubwa sana. Iko habari imetrendi sana, inasemekana baba wa mtoto mmoja ambaye ni binti alionyesha na picha yake kwa pale, ameuliwa kwa ushirikiano wa baba mzazi na watu sita, wakafikia watu saba akiwemo, kukatakata viungo vyake kwa madai haya ya kishirikina kwenda kutafuta mali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu mtoto, ikiwa ni kweli baba alithibiti, ikiwa ni kweli baba alishiriki katika hilo, wallahi ni msiba mkubwa sana katika jamii. Huyu mtoto ngao yake ni baba na mama, na si ajabu huyu mtoto anapogombezwa huko nje anajitetea, nitamwambia baba. Na si ajabu huyu mtoto anapotamani kitu anasema nikamwambie baba nipe fedha nikanunue hichi ninachokitaka, akiamini ya kwamba baba ndiyo ngao yake, baba ndiyo ameshika sehemu ya kuendesha maisha yake. Inakuja kuwa kinyume chake, baba huyu anakuwa ndiyo mwa kwanza kufanya mipango na wahuni wa kuweza kumdhuru huyu mtoto, kumdhulumu, hatimaye mpaka kumuua. Hata wakati anachukuliwa, ina maana hakuwa na hisia yoyote ya kusema ninapelekwa sehemu ambayo ni mbaya na kwenda kudhuriwa, kwa sababu yuko na baba, amemwamini baba yake. Wazazi wanaojitambua huwa watoto wao wakiwa hata wanaumwa hawalali,